Maisha iko na password. Yesu hakuwa mjinga ama Jesus was not a fool when he said ya kwamba nimewapa funguo ya ufalme, chochote mtakachofunga hapa duniani kitafungwa juu mbinguni. Hakuwa mjinga akisema maneno hayo. Maisha ya mwanadamu inaweza kufungwa, watoto wanaweza kufungwa kiakili, huduma inaweza kufungwa kimaisha ama kimaendeleo. Maisha ya mwanadamu ama ndoa inaweza kufungwa, lakini kuna watu ambaye Mungu amechagua, amewapatia upeo wa kiroho ambao wana uwezo wa kutap into the mind of God na waelewe kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yako na wakusaidie. Nikaongea habari za ESTABLISHMENT na nikasema ya kwamba wakati tunaongea habari za ESTABLISHMENT tunaongea habari za kudhibitika. Nikasema kama kuna kitu unahitaji kuomba kwa Mungu ni Mungu akupe hekima ili ukapate kujua ni nini unahitaji kufanya ili kizazi chako kinachokuja kisihangaike. Hakuna roho mbaya kama roho ya lack of stability. Yaani ni roho ambayo hautulii. Wewe uko katika hali ya mahangaiko. Tunaweza ita struggle, tunaweza kuita vagabond ama wandering. Lakini kwa njia yoyote ambayo unajipata katika maisha au uko katika hali ya kutulia, sio mapenzi ya Bwana. Mungu anataka tudhibitike kwa ndoa, tudhibitike kihuduma, tudhibitike kimaisha na hata kiafya. Kuna watu tu unapata wakipata tu pesa ugonjwa inainuka. Leo tunaikataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu unapata ya kwamba wakipata tu safari ambayo itakuwa ya baraka, vikwazo fulani vinainuka. Sasa shetani ako pale kukuhangaisha. Hiyo kamba ambayo umefungiwa kutoka kuzimu ina control maisha yako. Ukifika mahali fulani kama mbuzi ama kama kondoo, huwezi kuvuka. Tunaikata kwa damu ya Yesu Kristo. Kamba zote walizokufunga za kijamii, za kifamilia, tunazikata katika jina la Yesu Kristo. Nikaangalia andiko moja katika Malaki 3 juzi nikiwa pale mahali nikiwa nafikiria mambo fulani kuhusu watu wa Mungu, na nikaangalia kuhusu maisha yangu, na nikaona vile Mungu anavyotaka nikuwe na kitu inaitwa surplus, na Mungu anataka niwe na overflow. Tukasema mwezi huu utakuwa mwezi wa fruitfulness. Wacha niwaambie jambo moja, hauwezi kuwa established, huwezi kuwa mtu amedhibitika kama hauna uwekezaji ya kizazi kinachokuja. Na ndio maana nikahubiri ujumbe mmoja nasema laana kwa kikapu. Nikasema Mungu amesema atakubariki kikapu chako na atabariki ghala yako. Nikasema legacy iko katika store, lakini transaction na trade na mambo yote ambayo ndio msingi ya mafanikio ya maisha yako iko katika kikapu. Na kila mtu ako na mahali ambapo inapokea ile inaitwa faida ya maisha yako. Leo ukifanya kazi kuna mahali unaweka, iwe ni account, iwe ni wapi, iwe ni mfuko, kuna mahali unaweka hata katika nyumba yako. Hiyo kikapu inayopokea baraka yako leo ninatangaza ibarikiwe katika jina la Yesu. Na ghala ni nini? Nikasema ya kwamba the store is a place where we accumulate for the future. Sema mtu mzuri ni yule ambaye amewacha urithi kwa watoto wake. Umewacha nini? Na ndio maana nasema kama wewe ni kijana umepewa grace period. Kuna wale grace period walitumia vibaya, lakini tunamtumikia Mungu wa second chance. Na ndio maana kuna room ya restoration. Room ya restoration iliwekwa na Mungu kwa nini? Kuwarudisha watu kwa nafasi yao, kuwarudisha watu mahali Mungu alitaka. Andiko hii katika Second Chronicles 20:20 inasema, and they rose early in the morning and they went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall he be established, and believe his prophet, so shall he prosper. Siri kubwa iko katika kudhibitika, ni kuunganika na nabii na kumweka Mungu mbele. Na kuambia ukweli mama, hao watoto hauna uwezo wa kuwatunza mpaka wafike mahali ambapo utawapeana kwa familia zingine. Hauna uwezo wa kuwashughulikia, kuwalinda hata wakienda shuleni. Lakini Mungu ukimwamini na umweke mbele, atakulindia watoto wako, atakupigania vita ambao wewe kama mwanadamu, kama mzazi hauwezi kupigana. Anasema ukimwamini Mungu atakudhibitisha. Haleluya. Lakini ukiamini nabii wa Bwana naye atakufanikisha. Mungu anasema ya kwamba the prophet has, hallelujah, your prosperity is wrapped in the prophetic anointing. Mafanikio yako ya kimaisha yamefungwa katika neno la kinabii. Tungekuwa tunaletewa watu ambao wamebarikiwa, basi hii mafuta haina maana. Mafuta kazi yake ni kuvunja nira, na ndio maana uko hapa, so that that yoke can be broken in the name of Jesus, so that your life may be established in the name of Jesus, so that your life may begin to flourish and succeed in the name of Jesus. So the wisdom of establishment is God given. Mungu atakupa tu hekima, atakwambia fanya hivi na hivi na hivi, baadaye unashangaa. Pokea divine concepts, pokea divine ideas, pokea divine revelation. Utalala na utaonyeshwa maono. Bwana atakusaidia, utakaa na utafikiria, wacha nianze hii. Unafikiri tu ni ile kwanza kama ile ya zamani, kumbe mkono wa Bwana uko juu yako. Unapochukua hatua unaona imelipuka, kwa maana Bwana amekudhibitisha. The wisdom of establishment is God given. Wewe hujui kuna vitu leo unaweza kufanya na usikose kufaidika, na baadaye baada ya mwaka mmoja waseme tunataka watu wako na hii na hii na hii na hii. Wewe unaenda tu unazitoa kwa shelf. Wakati wengine wanakimbizana na makompyuta, wewe tayari umepeana. Jiandae, baraka zako zinakuja kwa jina la Yesu. Nasema mafanikio yako inakuja kwa jina la Yesu. Chochote Mungu anakuambia ufanye, fanya. Yesu akawaambia, praise the name of the Lord. Mama ya Yesu akawaambia wale watumishi waliokuwa pale kwenye ile karamu, chochote atakwambia ufanye, mfanye. Ukisikia kitu ufanye leo, fanya, wacha kuahirisha. Ukisikia ufanye, fanya tu, wacha kuahirisha. Anakuambia weka hizo document vizuri, fungua hiyo kampuni, weka tu, enda uregister, fanya. Kama unasikia kitu unasikia, usiseme kitu iliniambia, Roho amenena na anakunenea, ujiandae, kwa maana kuna baraka zinakuja. Wengine hapa hawana account, account zako zilikuwa dormant. Sasa hiyo unasikia kitu inakwambia enda ufungue hizo account zako ziko dormant. Kijana yangu mmoja hapa anaitwa Mureithi, bado ako job, ile mambo ya water. Alikuja akatolea testimony, akaniambia, Apostle, nilishangaa ulituambia hapa account zetu ziko dormant, twende tuzifungue. Yeye yake ilikuwa dormant Equity. Akajiangalia akajiuliza, niende kufungua na hata nitafungua na nini? Na akakuwa na imani akaenda akafungua account. Hiyo ilikuwa imefunguliwa lakini iko dormant. Na nikasema hapo watu waende wa activate account zao. Sasa hiyo ni the wisdom of establishment. Mungu amepeana tu mtumishi wa Mungu akasema hivi, nabii naye alipoenda aliactivate yake na akaifungua. Walipokuwa wameenda kwa kazi, opportunity ya kazi ilipotokea akaitwa. Alipoitwa walisema endeni mfungue Equity. Kumbe yake ilikuwa nini? Dormant. Na alikuwa tayari amefanya nini? Ameifungua. Haikumaliza wiki moja, wiki mbili, tayari alikuwa amepata kazi. Somebody shout a big amen. Mpaka wale wanafanya na alikuwa ananiambia wanafanyanga kazi huko kwa wadosi, na ni kazi kubwa ya serikali. Praise the Lord. Kazi ambao watu wengi wanataka kuapply wapate, lakini yeye alipata through connection. Why? Because I believe the prophet niliposema endeni muactivate accounts. Mimi nawaambia Mungu atembeangi kwa vitu kubwa, Mungu anatembeanga kwa vitu vidogo. Ibada hii naipenda kwa sababu wale ambao wamechaguliwa na Mungu ndio wako hapa. Na siku ya leo hii anointing Mungu ameniandaa kwa ajili yako. You are not here by mistake.
ESTABLISHMENT is your portion in the name of Jesus. The blessings of God are not short-lived. Baraka za Mungu sio za muda mfupi. Leo tunakataa baraka za muda mfupi. Ninaona mtu hapa akiingia kwa kiwango cha juu. Naona mtu akiwa na mtiririko wa baraka ambao aishi. Ninaona Mungu akikutoa katika nafasi ya kuishi kujilisha wewe, uanze kufikiria familia zingine. Mungu ana uwezo wa kufanya baraka yako iendelee na iendelee na iendelee. Kwa nini Deuteronomy chapter 28 verse 2 wanasema, and this blessing shall overtake you. Hizi baraka zitakupita. Nilimuuliza Mungu maswali, umesema Malaki 3:10 na 11 ya kwamba utaachilia baraka mpaka tukose mahali pa kuweka. Mpaka tukose mahali pa kuweka. Hivi karibuni naona kuna watu wataingia kwa account zao, wataingia kwa bank zao. Bwana asifiwe sana. Na itabidi waende in a special place to withdraw money. Maana Mungu atakubariki na pesa. Halo, Mungu atakubariki na nini? Na pesa. Mungu atakuinua, Mungu atakufanikisha. Naongea kuhusu ESTABLISHMENT. Ujumbe wangu ni unaweza kudhibitika. You can be established. Kwa hivyo tunakataa baraka za kukatwakatwa. Tunakataa mafanikio ya kukatwakatwa. Uko na huduma leo, kesho hauna. Leo unatabiri, kesho utabiri. Leo umeokoka, kesho umerudi nyuma. Leo unaomba, maombi imepotea baada ya mwezi mmoja. Leo una hiyo ESTABLISHMENT ya Mungu, haleluya, ni ya kuendelea. Short-lived blessings tumezikataa. Kama Mungu anainua, anainua. Kama anabariki, anabariki. Ninatangaza kwa jina la Yesu, pokea that blessing that will live forever. Pokea the long-lived blessings, not short-lived. Somebody say amen.
Amen.
Tunapata gari leo inapata ajali. Unapata mtoto tena baadaye unampoteza. Unapata hii, yaani vitu vyako unapata zikai, hazikai. Unaanza biashara inakaa miezi 6 ina. Mwingine aliniambia jana ile ugonjwa ilinipata mwezi wa 8 last year. Je, naona tena inaamka tena mwezi huu, mwezi wa 8. Kuna vitu fulani vinafanyikanga kwako tena zinajirudia hiyo mwaka inayokuja. Tunakataa katika jina la Yesu. Number 3, the scattering spirit is the arch enemy of ESTABLISHMENT. Roho ya kutawanya, nikasema ya kwamba ndiye roho kuu ya anayopigana na ESTABLISHMENT ya watu. Kuna roho inaitwa roho ya kutawanya. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Inatawanya fedha zetu, inatawanya mali yetu. Wewe unaona ya kwamba wakati tu baraka inakuja ndio vitu vingine vinainuka. Ndio hiyo pesa itawanyishwe. Lakini hiyo sio sehemu ya Mungu kwa maisha yetu. Leo tumetangaza the spirit of scattering must bow to the name of Jesus.
Amen.
Ya mwisho, hii sikuisema Sunday lakini naisema leo. Lack of ESTABLISHMENT causes anxiety, worry and stress. Watu wengi wanakuja kanisani, watu wengi wanatembea unawaona, lakini wako na worry, wako na anxiety, wako na stress. Lakini Mungu akikuestablish, you can never be worried. Hello, mimi ningependa nihubiri nikiwa nimetulia. Ningependa nifanye kazi ya Mungu nikiwa nimetulia. Somebody shout a big amen. Napenda Mungu kwa sababu Yesu Kristo aliongea hii maneno akasema ya kwamba msiwe na nini? Na wasiwasi. Mtakula nini, mtakunywa nini? Alijua ya kwamba kama kuna kitu kitasumbua watu wa Mungu ni hiyo kitu inaitwa worry and anxiety. Lakini naongea na wewe katika jina la Yesu ya kwamba sio sehemu yako, sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uishi maisha ya worry na maisha ya anxiety. Maana kila wakati una wasiwasi, itakuwaje? Mwisho wa mwezi ndio hiyo, school fees ndio hiyo, itakuwaje mambo fulani nayangojea. Yaani shetani anakuweka katika miaka yako yote, unakuanga unatembea katika cycle ya stress na worry. Lakini kuanzia leo katika jina la Yesu tumekataa hiyo mawazo yako kukamatwa. Hiyo mawazo tumeiondoa kwa jina la Yesu. Somebody shout a big amen. Hosea chapter 2 verse 23 inasema, and I will sow her unto me in the earth. Huyu ni Mungu anasema nitampanda. Wacha nikwambie, kama wanajaribu kukutoa na Mungu amekupanda, watakutana na Mungu. Kama wanajaribu kukuvuruga na Mungu ndiye amekuweka hapo, watakutana na Mungu. Leo ninaomba Mungu wa agano akutetee. Mungu anayepigania watu wake akupiganie. And I will sow her unto me, Hosea 2:23, in the earth, and I will have mercy upon her that had not obtained mercy.
And I will say to them which were not my people, you are my people, and they shall say, you are my God. Mungu atakupanda. Napenda hiyo. Hosea 2:23. Mungu atakupanda. God will plant you. Ikiwa leo Mungu anataka ubarikiwe, akikupanda kwa baraka, hakuna atakaye kulaani. Mungu akitaka ukalie hiyo kiti, akikupanda, hakuna yeyote atajaribu kukutoa hapo. Somebody shout a big amen.
Amen.
Second Corinthians chapter 1. Second Corinthians chapter 1, verse 21. Now he who establishes us with you in Christ and has anointed us is God. Yule ambaye anatuthibitisha si mwanadamu. Yule anayetuthibitisha, now he which establishes us with you is Christ and hath anointed us is God. Hiyo background katika hiyo message, hiyo nini scripture sio nzuri sana, it's not making it clear. Nafaa plain background. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo he who establishes us with you in Christ and has anointed us is God. Leo mmepakwa mafuta ya kwenda kudhibitika. Mmepakwa mafuta ya kwenda kufanikiwa. Kile kitu unatamani Mungu atakupa. Kile kitu unataka Bwana anaweza kukupatia. Maana yule athibitishaye maisha yetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Tumethibitishwa katika Kristo na Mungu Baba. Kwa hivyo leo hata wakitaka kukutingisha lazima wapitie nani? Christ. Wakitaka kuangusha hiyo maisha watoto wako na kuangusha huduma yako lazima wapitie Christ. Kile ambacho Mungu ameanzilisha kwako, wanadamu hawafai kuwa na access ya kukuweka chini. Maana the Bible says now he which establishes us with you in Christ and has anointed us is God. Huyu ni Paulo anasema ya kwamba wamedhibitika kupitia nani? Yesu Kristo na Mungu Baba. Romans 16:25. Now to him who is of power to establish you according to my gospel, the preaching of Jesus Christ. Mungu ana uwezo wa kuthibitisha. Ana uwezo wa kuthibitisha. Hallelujah. Nikasema to be established, to be firmly placed on position. To be established also is to be permanently placed. To be established is to be unmoved, stay put. Na nikasema pia to be established is a process of putting measures, policies towards a firm foundation of what you are building. Second Chronicles chapter 20 verse 20 inasema, and they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe his prophet, so shall ye prosper. Niko hapo kwa kumwamini Mungu. Oh my sister, you can believe God. Watu wanasema ati huwezi olewa, believe God. Watu wanasema huwezi inuka, believe God. Watu wanasema Mungu hawezi kusaidia watoto wako wasome mpaka university, believe God. Watu wanasema ya kwamba milango haiwezi kufunguka ati hakuna kazi, believe God. Watu wanasema ya kwamba it is not possible for you to be healed of this sickness, of this disease, believe God. The Bible says Jehoshaphat alisimama akasema, believe in God and you shall be established. Wakati unamwamini Mungu kuna kudhibitika, kuna kuwekwa katika hiyo hali ya kusimama bila kutingishwa. Kuna vitu nyingi katika ulimwengu huu vinaweza kutingisha, lakini ukimwamini Mungu, shetani hatakuweza. Somebody shout a big amen. Mama, unaweza kuja. Can come. Simama hapo. Inua mikono yako juu. Kuna roho ambayo inakutesa, ni kama jini, sio pepo ya kawaida. Na hiyo roho inakaa ni kama mwanadamu kwa ndani yako. Lakini nataka umwamini Mungu ya kwamba siku ya leo anaenda kuiondoa. Na kama kuna chochote ambacho walipanda ndani yako, kama sio mpando wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kuing'oa. Nataka umwamini Mungu sasa kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakataa kila roho ya ufungwa katika maisha yangu. Naongea na hiyo jini, Imwachilie sasa hivi. Amen. Funga tu mdomo yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Naongea na hiyo jini, that marine spirit. Nataka ujitambulishe, wewe pepo mchafu, jitambulishe, jitambulishe mahali ulipo. Umekaa hapa siku nyingi, jitambulishe. I command you in the name of Jesus. I command you in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out of her. Come out of her. In the mighty name of Jesus. Mwachie. Mwachie uko kwa kichwa. Uko kwa kichwa. Uko kwa kichwa ama uko kwa kifua ama uko kwa mgongo. Mahali popote uliingilia. Uliingia lini? Kazi yako ni nini? Nani alikutuma? Una haki gani ya kumtesa? Kwa nini unamhangaisha? Ni kafara gani? Kafara gani? Kafara gani? Kafara gani? Kafara gani ilitolewa? Ni sacrifice. Yesu alimaliza yote. Yesu alimaliza yote. Hamna haki. Hamna haki. Mna haki? Mna haki ya kumtesa? Na waongelesha nyinyi majini. Jitambulisheni. Mmetoka wapi? Mmetokea wapi?
Tuliambiwa tumtoe kafara. Ai.
Mtoe kafara. Na nani? Nani aliwaambia? Haki gani? Haki gani mnayo ndani yake? Mjitambulishe haraka. Mko mbele ya madhabahu. Mko mbele ya madhabahu ya Kristo. Mnataka kumtoa kafara kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnataka kumtoa kafara? Mna haki gani?
Tulikuwa tunataka kutajirika.
Kutajirika.
Sisi tulikuwa tunamuuza tutajirike.
Oh. Hiyo utajiri ilikuwa inaenda kwa nani?
Kwa mwenye kuituma.
Na alifanikiwa?
Alikufa, alikufa.
Alikufa. Sasa kwa nini huyu mnamtesa? Kwa nini sasa mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Ongea. Kwa nini mnamtesa?
Bado tunafuata yeye, tunafuata yeye, tunafuata yeye.
Bado mnamfuata? Ni nini mnataka na yeye? Na yeye amewaacha, yeye anaishi kivyake. Mnataka nini na yeye? Kuna mwingine mnafuata? Kuna mwingine mnafuata?
Tunafuata yeye tu.
Yeye peke yake.
Hii maagano bado iko.
Bado iko.
Iko, ndio tunafuata yeye, hiyo maagano bado iko. Tukitazama tunaiona.
Oh. Lakini mnajua Yesu alimaliza yote msalabani. Mnajua Yesu alimaliza yote msalabani. Mwili yake mnaifinya finya, mnaiumiza kwa nini? Mawazo mnakunywa damu yake. Hii afya sio yake.
Kuna mpango wa kummaliza.
Kummaliza. Ni yeye peke yake ama ni familia yote? Yeye peke yake.
Yeye na nyumba yake tunaifuata.
Yeye na nyumba yake. Kwa hivyo sasa, kama mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Apostle Kasule. Apostle Kasule. Mimi naitwa Apostle Kasule. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninataka kukung'oa mahali ulipo. Kwa jina la Yesu, nataka nikung'oe na utoke na ushindi mkubwa, uende kuzimu na usimuingie mtu yeyote. Umekaa hapa siku nyingi, na kuamuru katika jina la Yesu, kwa mafuta ya Kristo napokupaka kwenye kichwa chako, nimeamrisha hiyo pepo, mwachie. Naachilia anointing mara ya kwanza, mwachie. Naachilia anointing mara ya pili, mwachie. Naachilia anointing mara ya tatu, mwachie. Naachilia anointing mara ya nne, mwachie. Naachilia anointing mara ya tano, mwachie. Naachilia anointing mara ya sita na mara ya saba. Kwa jina la Yesu. Toka! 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 Toka kabisa! Toka kabisa! Enda kuzimu! Enda kuzimu! Achilia huyu mama. Achilia tumbo yake. Achilia kifua. Achilia mawazo. Achilia mikono yake.
jini, toa yote. Toa. Toa yote. Majini. Toa yote katika jina la Yesu. Usimnyonge. Wewe jini, usimnyonge. Come out. Come out in the name of Jesus. Break the stronghold. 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 Out. Toka. Toka wewe pepo. Toka. Enda kuzimu. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Break every stronghold. Break it in the name of Jesus. By the power of the Holy Spirit. By the power of the Holy Spirit. Loose. Loose. Toka. Tokea hapo. Tokea hapo tena. Tokea hapo tena. Tokea hapo tena. Tokea hapo. Tokea hapo. Tokea hapo. Enda kuzimu mahali hakuna uhai. Kwa jina la Yesu. Na kufungua. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na usimtese yeyote. Madhabahu yako nimeivunja. Nimeivunja kwa damu ya Yesu. Nimeivunja kwa damu ya Yesu. Nimeivunja. Ndiyo, nimeivunja. Wewe ni nyama. Wewe ni nyama kutoka kuzimu. Toa, jitambulishe na njia zote ulivyoingia nayo. Enda, enda kuzimu. Rapa kata, repa kasakata, repa kata makokota, repa kata, repa kata. Leo tunakuarrest, leo tunakuarrest. Repa kata, tukamata, repa kata, repa kata. Toka, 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 toka hapo, toka hapo. Fire in the name of Jesus. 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 Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Be free by the power of the Holy Spirit. The mighty name of Jesus. Shakara mama. Shakara mama. Shakara mama. Shakara mama. Unatesa huyu mama. Unatesa huyu mama kwa nini? Hauna haki. Tumesema Yesu ndiye dhabihu.